Lakini la mtu amekuona ndo msikitini, hakuna ruhusa, ukaenda nitakuchapa. Huyu ni muharibu huyu. Na sisi huku kwetu alhamdulillah hatuna, alhamdulillah huku East Africa hakuna watu wa namna hii, bali sisi tushukuruni huku hakuna asokuwa Muislamu ukamwambia boss, nataka kuzungumza na wewe kidogo kuhusu Uislamu, kama kwenda pumbavu mshenzi. Ima atakwambia sawa, ima atakwambia samahani, au sio? Alhamdulillah tuishi na watu vizuri, yani tuna chance nzuri ya kutangaza Uislamu. Si wenyewe tu wakorofi, hatujui namna kuishi. Lau Waislamu tungeishi na Uislamu na wasoko Waislamu tungewaona huingia kama panzi. Maana hasa wawe iwa sasa watu wahitajia Uislamu, lakini hawakupata Waislamu wa kuutangaza. Ukisikia wewe utasikia kiongozi fulani Muislamu ndo waemezao Waislamu, ndo wanyanyasao Waislamu. Ukiwaangalia Waarabu wao kwa wao huemeza ule Uislamu mpaka wewe ushindwa. Uislamu si dini ya, haiamrishi umoja, haiamrishi kusaidiana, haiamrishi. Mbona mimi naona hii Uislamu masala nisikia Uislamu na nionavyo kitu tofauti? La, kuna tofauti ya Uislamu na Waislamu. Si kila Muislamu ana Uislamu. Uislamu ni kitu na Muislamu ni kitu kingine. Sasa jirani ana haki mujarrad ya kuwa yeye ni jirani wako, na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimkubalia yule bwana asikae kuleta dua baada ya swala, kwa kuwa ana jirani yake Muyahudi mtende tende za angukia kwake, akamwambia wewe nenda ukafanye jambo kama hilo. So, akamwambia madamu ni Myahudi hizo tende panga kula. Mali ya haifai katika sharia kula mali ya Muislamu, ni sawa sawa na kula mali yaliyokuwa ya Muislamu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi al-Qudsi, la yadkhulul jannata, hawezi kuingia peponi anayestahiki kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa kafiri. Una dhulma kwa kafiri, ya kafiri, ya Rabbi, huyu kafiri si mwisho utamtia moto? La, lakini mwanzo lazima turudishe. Sasa utarudisha vipi? Najua mimi kama alikuwa voltage ya kumchoma ni 30, wewe utachukua hata kama 10 hapo, naenda kampunguzie. Wajua ule moto, lile oven kama ni kuingia kuku watatu, ukitia kuku mmoja huchomeka vibaya sana, kwa sababu moto wote enda kwake, lakini ukitia wawili hupungua ile nguvu ya moto. Sasa na wewe utakwenda kumsaidia wewe, mali ya kafiri kula tu hayo. Hakuna katika Uislamu kula tu, utakwenda chomwa. Mungu ametoa ahadi, haingii peponi mwenye kustahiki kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa kafiri. Haya, wewe kafiri, hayo una dhulma kwa mixi, si kafiri tu, makafiri waliokuwa Waislamu umekula haki zao tu wewe. Subhanallah. Jamani, kuna hatari kesho. Wewe ukitaka kujua kwa ufupi tu siku ya kiyama, nenda keti custom. Keti custom, angalia, ukiona wale watu pita haraka haraka, jua huko kuna watu pia watapita haraka haraka. Ukiona watu ushikwa wakafunguliwa mabegi, jua kuna na watu huko watashikwa wafunguliwa mabegi. Tena sasa huko hakuna kuangalia wewe ulikuwa na cheo gani, sijui nani wewe, sijui governor wewe, rais, ndio male makubwa. Kila wale wakubwa wakubwa ndio watakula dharubu. Lakini wale waliokuwa hawana mabegi, hawana hata mbegi, hata simu hana, huipitia tu. Lakini una kisimu hata kama kieboebo, ambia hey, kuna nini mfukoni? Hebu toa iangaliwe. Lakini wewe umekaa duniani hata simu huna. Ukifika pale kwenye kuchekiwa, wewe umevuya. Mambo mazuri, mambo rahisi. Jirani lazima mwanzo tumjue jirani. Angalia, sikiliza hii hadithi. Masahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, inna fulana, kuna mwanamke sawama kawama, mashaallah, hufunga kila siku, kila siku ukimwona jirani, salama salama, karibu, anafunga Sawama, mchana wafunga, usiku wangalia vipindi, kawama, husimama akafanya ibada. Huyu hufunga usiku, hufunga mchana na usiku hufanya ibada. Tujiulize sisi, mtana twende, usiku kwenye vipindi.
Manake zipindi zamani ilikuwa za wanawake, siku hizi hata miji wanaume utasikia nakimbilia kipindi. Ya akhi, ukimbilia kipindi gani wewe mwanamume mzima uone haya? Haya, lakini wakamwambia lakinaha tudhi jaraha bilisaniha. Miskin, tatizo lake ana mlimi mbaya, lakini mashallah hufuga na ulimi mbaya. Hiyo hufuga na mlimi mbaya. Siku hizi si ulimi mbaya, siku hizi ana meseji mbaya, ana posti mbaya. Kuna watu mashallah hawaneni, lakini angalia zile posti zao, afadhali wanene. Mungu ametuletea sisi mitihani. Zamani ilikuwa mtu lao hakupata kumtembelea, hana simu atampigia. Manake kuna watu wana hamumu, hata asipopata mtu ataangalia kwenye simu. Ngoja niangalie fulani, vipi? Mmepiga tu kujulia hali, huna neno, alhamdulillah, basi mmepita umpata bana, kwa rafiki shoga yangu nikwambia, umpata habari, kuna ubuyu tamu. Yaani yeye Mungu amemwafu, hakuja mtu kwake amwambia Mungu usiniletee, nitawafikia huko huko walioko. Kuna watu lazima, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu wataingizwa peponi kwa boko. Yaani wao hataki kwenda peponi, watapelekwa. Yaani wewe Mungu amekuepushia madhambi, hakuja mtu kwako, wewe utawatafuta kwenye simu kinguvu. Yaani mimi siwezi kukaa, lazima mfanye dhambi. La ilaha illallah. Haya, wewe umeangalia kipindi na yeye ameangalia kipindi, baada ya kipindi lazima mpigiane. Umemwona fulani? Ulimwona leo amefedheheka? Ya akhi, amefedheheka kipindi kile, ni wewe tu umejifedhehi. Aanze kumtukana, lijua tu mimi ule wewe sura zake ukimwona hana kheri, sura zake mbaya, la ilaha illa, amtukane apate madhambi. Wale wapata senti, wapata madhambi. Lakinaha tudhi jaraha bilisaniha, huyu akafanya ibada zote, huudhi majirani kwa ulimi. Qala innaha finnar, Mtume akasema utaingia motoni. Hufunga usiku, huswali usiku na ukifunga mtana hayana maana. Usimuudhi jirani, tudhi jaraha, usimuudhi jirani yako. Hakikisha wewe wakaa vipi na jirani yako. Wa min zawjin tushayibuni qabla almashib, na ilinda na mke au mume, mume kujilinda na mke na mke kujilinda na mume, hukuzeesha kabla wakati wa uzee. Haijafika wakati wa uzee umeshakuwa mzee. Yaani mume mkorofi mekukoma hapa, mekukoma zako, au mke wewe ukiingia lazima, yaani wewe ukiingia utaita adhkari zote. Kuna wanandoa, kuna harusi hiyo hapo. Kuna wanandoa, sizeni huku. Kuna wanandoa, maanake ili hamlitaki nyinyi wanaume na ni lenu ili. Kuna wanandoa, yaani ule mke akijua mume wangu yuaja husoma dua zote, sijui atakuja na lipi hiyo. Yaani akifika nyumbani lazima ana jambo nini? Haya ya kazini, presha za kazini, presha za nde zote zitakuwa mpaka nyumbani. Haya na wengine kinyume. Kuna mwanaume sasa wakifika sasa wakati wa kwenda nyumbani husoma adhkari zote, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Kunani wewe ndio kwako? Kule hakuingiliki, shatutie guu taratibu. Yaani akenda kimdirika mke ulele mbora. Ye hamu yake ya Rabbi kenda amelala. Manake akimkuta mato we hakosi kukupa. Mbona umechelewa? Dakika 5 nzima ulikuwa ya akhi wewe unasitukitizie sehemu gani hapa? Hapa hata miguu siku hizi jamu. Zamani ilikuwa jamu kwa magari tu. Nakumbuka juzi nilikuwa South Africa, tukawa twenda mahala, mmoja akamwambia, mashallah, huku jamu yake si kama kwetu. Kuna mmoja akamjibu, huku hakuna jamu, ni magari mingi hata kwa pamoja. Tofauti ya huku na kwetu, kule South Africa hakuna jamu, ni magari mingi hata kwa pamoja. Yule akamwambia, mbona sijafahamu? Akamwambia, yaani magari badala ya kuwa yaweze kwenda tu kivyake vyake, yatakondoka pamoja. Lakini kule kwetu gari sasa zikasimama, wewe ukaitewa chai ukanwa ukamaliza, kisha ukaregesha kikombe, gari ziko pale pale. Sasa huku hakuna jamu, ni magari mingi henda kwa pamoja tu. Magari hayo yatakuwa yamefuatana mingi henda kwa pamoja. Sasa wewe huku kwetu zamani ilikuwa jamu kwa kupanda gari au tukutuku, siku hizi hata kwa miguu kuna jamu.
Sasa wewe ukichelewa tu dakika 2, umechelewa, ulikuwa unazungumza na nani? Ulikuwa unatafuta message, ulikuwa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakuna ya akhi, wewe angalia, juzi mimi kuna mtu ameniambia, ustadhi, watoto siku hizi wazee haraka, nyi mashallah mmechelewa kutoka na nyenyope. Kamwambia ni hii dua, wa min zawjin tushayibuni qabla al-mashib, mume au mke hukuzeesha kabla siku zako. Wewe angalia dawa nyingi siku hizi ni dawa za kubadilisha rangi nye. Manake zamani ilikuwa mtu usikiwe ubadilisha, na akitaka labda ni hiyo hiyo kiwi kwisha, ashamaliza kila kitu. Siku hizi kuna dawa maina hushinda idadi ya watu. Kila uinukaye hutengeza majina ya sijui kufanya dawa zifanye nini, nyele zifanye nini. Wa min zawjin tushayibuni qabla almashib, mwenzangu mwanandoa mwenzako ajilinda na mwenzake ambaye atamzeesha kabla ya wakati wake. Yahi, hakuna kitu kinaochokesha kwa wanandoa kama lawama lawama, hivi mara hivi mara. Yahi, sasa hii subra itaombiwa nini? Ikiwa wewe saa zote utalalamika, mi bwana siwezi kuweka kitu. Usiseme huwezi kuweka kitu, sema mi siwezi kusubiri, basi mimi sina subra. Wa ila subra imewekwa nini? Wajua leo kuna bwana harusi hapa, wateni nipatilize na mimi. Sikuambiwa nimpe tatizo siku zote. Umeona wale watu wa Maskati, Kuweti, wakia Kenya hupata tabu mno, kwa sababu wao wamezoea barabara zao nne. Wale wamezoea barabara zao, hata ukafunga mato gari haingii kwenye shimo. Sasa kija huku, mambo gani haya? Si tutembea, auliza tuko kwenye rough road, waambia hii ndo lami. Sasa kwa sababu hawana ile expectation atawakuati kwamba kule twendako kuna mashimo, kuna mabams. Wajua mimi nimekaa kule Cape Town wiki, hupelekwa huku, hupelekwa huku, sikujaliwa kuona bamzi hata siku moja. Uliza huku hakuna bamzi, sema yani ukitaka kutoa na mimba. Yaani mabamzi huku umekuwa mwanamke huwezi kumpandisha tukutuku wala bamzi bamzi, yaani misingi. Sasa wenye kuoa mara nyingi wao huona watapambana na lami ya Dubai au lami hiyo. Kama anayeoa atapewa fikra, bwana huko endako huko kuna dharubu, kuna shida, kuna tabu, kuna makofi, kuna matukano. Sasa akenda akiliona lolote huwa tayari nilifanya nini? Nishaambiwa. Ile expectation, atawaquat husaidia sana. Lakini mwambie bwana oa bwana, raha kuoa, utapikiwa, utatandikiwa. Yeye upe wale mazuri tu. Akenda siku ya kwanza tu, mbona mko kuoga peke yako kunaambia na mimi la haula wala quwwata illa billah. Umeona yale maelezo tunaopewa uke na ule mke pia vile vile. Hebu bwana niacha kidogo, mimi nitaka kidogo, nataka kuna message zangu nitaka kuzijibu. Yani yale maelezo anaopewa hakuna hata moja kuambia bwana yeye ujue. Angalia sisi tulipooa tuliambiwa bwana kwamba hii ni farhatu shahri, ndoa ni furaha ya mwezi, wa ghuswatu dahrin, alafu ni kukomoa hapa maisha yako. Mwezi wewe utabadilishiwa kila staili ya nguo, utapakiwa kila aina ya hina, lakini kimaliza ile shahrul asal ile mnahitaje honeymoon, sio? Ule mwezi ukiingia gizani hakuna kuonana tena. Kila mtu rabi rabi, hatari. Sasa hawa wenye kutaka kuoa ni lazima wapewe real life ya maisha, haswa ya sasa ya mitandao, maisha magumu sana. Wa min zawjin almar'atu su, na ni yule ima mwanamke au mume mbaya. Naye katika ubaya wa sifa zote mbaya katika wanandoa ni kuwa na ulimi. Mwanamke awe na kitu kichochote, lakini kiwa ulimi wake ataweza kuswarifu hajambo, au mwanamume ataweza kuswarifu ulimi wake hajambo. Hakuna kitu kibaya kama matusi. Wa min waladin yakunu alayya rabba, la ilaha illa Allah.
Najilinda na mtoto atakayekuwa yeye anipelekeshe mimi. Leo kuna watu huiba kazini kwa ajili ya watoto, hudanganya kazini kwa ajili ya watoto, hufanya mabaya yote kwa ajili ya kuwafanya watoto wao wapate maisha mazuri. Huyo kama yani wewe badala ya kumridhisha Mola wako umekuwa kumridhisha nani? Ni mko. Sisi hapa duniani tumeitwa lengo ni kumridhisha nani? Yaani ufanye piga ua wewe atafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na huwezi kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu kwa haramu. Sasa asema huyu, najilinda ya Rabbi, usiniletee mtoto ikawa mimi sasa mtoto kwangu imekuwa kama ndiye Mola wangu, mimi natafuta kumridhisha tu, natafuta atakalo yeye. Leo tumetawaliwa sana na watoto wetu, na saa nyingine mtu huko kumwambia bwana, mtoto hataki kunisikiliza, mtoto afanye atakalo, umfukuze, atazidi kuharibika. Baada ya hapo mwate amalizike kabisa. Yaani kuna maisha mengine hatukuandikiwa tuishi. Kuna zaidi kama mitume Mungu ametuletea katika Qur'ani, ya bunayya arkab maana. Mtume amwambia mwanawe, mwanangu twende pande na mimi. Qala sawi ila jabali, awe endelea tu, mishapanga plani zangu. Ya la asima al-yawma min amri llah, hakuna cha jabali, hakuna cha minazi leo. Yaani Mungu ameleta hii aya kusudi kutuonesha kwamba mtoto ikiwa usilazimishe, wewe jitahidi, lakini usilazimishe, utatoka kwenye mipango. Kisha mtoto akuvutie bangi mpaka ndani ya nyumba, mtoto akuletee wanawake mpaka nyumba, au mtoto akuletee wanaume. Yaani kuna mabinti ndani ya majumba hawawezi kuambiwa jambo, waambie hatakasirika na basi wao ukimtoa atakwenda kufanya umalaya. Sasa afanye umalaya kisha arudi alale hapa, na akafanya umalaya huko huko, amalizie huko huko. Hakuandikiwa huyu kwa mwanao, lakini wewe haambiliki. Mtoto ukimwona makucha utafikiri ni hayawani gani ule. Kwanza hii masala ya makucha makucha, jamanini, watoto wa Kiislamu tumeyatoa wapi? Muone mtu ameshika simu haiwezi, ujaribu kidole hichi kidole hichi, zidole zote zimeingia kucha, utafikiri kware. Yaani hawa hutamba kweli? Wewe mwanamume usiku kucha tu ikimea utajua wakati wa kutamba. Haya makucha kuongeza, la haula wala quwwata illa billah. Tuna wengine tena wana raha wake zao wakiwatilia. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mbadui kumuuliza swala, akamwambia yashangaza mtu huja kuuliza na yeye amekaa mikucha kama mnyama, hawezi hata kupunguza kucha zake. Mtume alikasirika kuona mtu ameishi hali namna hii. Hakuna sunna kufuga kucha, si kwa wanaume wala si kwa wanawake, hakuna. Sijui ameitoa wapi, ni kutaka kutabatu Mayahudi na Manaswara. Watoto wametutawala jamanini, wafanyayo haya siku hizi, waendao wakateza madisko wakafanya, ni mabinti zetu, hawana wazazi. Hamzazi hucha, huyu ukimwambia kidogo yuakasirika, hasira zake mbele mbele. Haya, kuna na za Mungu. Wewe ogopa hasira za mwanao, wallahi kuna na hasira za Mungu. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Atakaye kufanya kuwa na msimamo abakishwe, hataki ende mbele. Wewe umefanya in alayka illa albalagh lasta alaihim bimusaitir. Mwenyezi Mungu hakujalazimisha, lazima tukakane hapo hapo. Hataki kusikiliza, ufanye nini? Fukuza yeye, tolee mbali, atapotea zaidi. Kwani hapa kuna kupotea kidogo tena? Ikiwa mtoto atatoka aje saa 6 usiku hata kukuaga. Kuna watoto wengine watasikia, ma mimi natoka kidogo. Una adabu sana eh? Watoka kidogo ya, kama amri ni yako basi nenda zako huko, fanya utakalo, lakini hapa fanya yatakiwalo. Na haya ndo tumeyakuta sisi kwa wazee wetu. Sisi kuko kuoga pwani, wewe ukioga ukimaliza ukaitema ya kisima, manake hukatazwa wewe utaoga ukimaliza haya ndo tuliyakuta. Uoga kwa kufanya jambo la kisawa sawa si madhambi, ni jambo latakiwa kisharia. Yaani watoto wa Lamu wengi barobaro saizi yetu walikufa sababu tulikatazwa kwenda kupanda punda, waenda kupanda punda ukapigwa teke, ukaogopa kusema kwenu, ogopa ukaficha maradhi.
Ukishtuka kumelepuka, ini tayari limeshafura kuisha. Yaani kwa mambo ya kisawasawa, mambo ya kishujaa, umekwenda umepanda mnazi umeanguka, ukabaki ukaona watu wa kwetu wakitembea mikono imepinda namna hiyo, utafikiri ni sijui zile za magari zile spring zile, sijui ndo spring ndo shock up ndo ya akhi. Kwa lakini heshima ya wazazi, hakuna afanya ule madhambi. Ni jambo la kiume, ni jambo la takiwa uwe nalo likufanya uwe kijana ngangari, lakini tukiwaheshimu wazazi. Leo kijana ataka kuifanyia taka. Juzi wamekwenda kusherehekea nyuya mabinti zetu, binti zetu. Juzi wamekuja waimbaji kwenda kuimba huko kwenye maharusi, mabinti zetu, mabinti zetu. Nini? Hawaambiliki, hawasikizi, mabinti, binti, mabinti, mabinti, waenda wakapiga picha na watu. Yaani mambo hata ukitaka kuyazungumza yani ya kutafash kote ni wazazi tumekosa ghera na dini, twawaogopa. Ndio hii asemaje, wa min waladin yakunu alayya rabba, naogopa usinipe mtoto ambaye atakuwa ndo mola wangu, mimi namwabudu yeye. Ataka haya sawa, usichelewe, lakini pumbavu. Yani wewe mnyenyekea mwanao, hakuna kutoka. Mama mimi bwana mshaga na hakuna, ukitoka usirudi hapa. Ndio tulivyo, watoto wametutawala. Wa min malin yakunu alayya adhaban, naogopa mali asiwe adhabu juu yangu mimi, yani asiwe ni sababu ya mimi kukosa radhi zako, kukosa mimi kuingia katika pepo yako. Na mali ndio hatari. Wajua katika vitu vyote swala ni moja tu, ila mali. Mali utaulizwa umeyapata wapi na yani umeyachuma vipi na umeyatumia vipi. La ilaha illallah. Mali kwanza uliyachuma vipi? Wewe ulikuwa huna hiyo simu, umekuwa nayo, ulipata pata vipi? Ambao leo si tuogopa kuwauliza watoto wetu wa kike. Mtoto amekuja na iPhone, man napewa iPhone. Yaani kuna watu hutoa sadaka za iPhone. Sijasikia mimi hata kwa Amerika zitengezwa hapo. Angalia, tumewekewa hapa kusudi ni mfano uulizwe. Mungu ajua wewe umepata wapi, lakini atuambia jamani, ni kwenye mali tuulizane. Wewe bosi kazini, ukimwona mfanyikazi wako ana gari utamuuliza bosi, umechukua loni? Aweza kukwambia watakiani, mimi muhimu nafanya kazi yako. Oh, sawa sawa. Wewe atakiani kuniuliza mmeipata wapi? Lakini utamuuliza kwa sababu pengine siku asiwe ukutia namba. Ndio Kiswahili una namna hiyo. Amekutia namba au amekutia skuli. Waogopa, kila mtu waogopa. Ajabu, watu wote wamesoma skuli, lakini hivi sasa kila alomaliza skuli hucha kutiwa skuli. Na hakuna jambo ovu kama mtu alomaliza skuli ukamtia skuli. Na inshallah Mungu ajalie tusitiwe tena skuli. Basi usiwapeke wanao skuli kama hucha kutiwa skuli. Mali, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ataulizwa mambo mawili, min aina iktasab wa fima anfaq, umeyachuma wapi na umechuma, yani kwanza umechuma chuma vipi haya mali wewe? Wewe mpaka ukawa na huu msikiti ulipata vipi pesa mpaka hata msikiti utaulizwa ulipata vipi pesa mpaka ukaujenga, ulikuwaje ukawa wako? Kisha zile pesa ulizitumia kwenye nini? Ya mtu binti hukujia, yeye amekuja na iPhone, kesho sijui na simu gani, kesho simu gani. Mashallah, mwanangu ana bahati, marafiki zake wamletea simu tu kila siku. Hey mama we. Hey mama we. Hebu acha ujinga na kiasi namna hiyo. Mwanao kubadilisha simu. Hao waliotengeneza iPhone habadilishi wenyewe kila siku. Kama kaitoka nyingine, kila leo mara hii tena ana simu mbili. Habili wewe msichana wewe mwanamke una simu mbili wauza kufanya nini wewe mwanamke? Wa min khalilin makirin, najilinda na rafiki mwenye zitimbi. Yani rafiki ajidhihirisha na mapenzi, na hai ndo hatari. Hii ni hatari hasa ulimwengu wa sasa. Jua si kila mtu afaa kuaminiwa tu moja kwa moja. Wamwona anasema khalilin makirin ainuhu tarani, yani yeye akiniona mimi yaniangalia kwa mapenzi. Vipi rafiki yangu mzima, una neno mambo mazuri inshallah. Huonekani bwana, potea wapi siku hizi? Hatukuoni bwana. Tunajua safari safari tu mashallah. Si uziona klipu zako, uliona ipi? Ile ipi? Ana moja. Mimi upambana na watu sana kwamba ustadhi sikosi darasa zako kama lipi?
Zile darasa zako zipi? Hana hata moya. Yaani yeye ajifanya ni rafiki kwako wewe kwa maslahi yake tu. Akasemaje? Ainuhu tarani, yaani aniangalia mimi kwa jicho la kuwa ni mrafiki, lakini mrongo hakuna kama yeye. Makir, ana mudahana, kupakana pakana mafuta. Wa qalbuhu yarani, ama moyo wake hupanga namna gani tu yaniudhi mimi. Anitamania nipatikane maudhiko, atamania nipatikane mabaya. Inda ahad, dalili yake ni hii. Dalili ya mtu mbaya, dalili ya rafiki mrongo, inraa hasanatan dafanaha, akiona zuri hulizika. Si lazima kulizika, hapendelei lizungumziwe. Akiona klipu yako wewe imetrend, hataki kushare, lakini aone ya kinyume. Kuna comment jamaa hapo amecomment, shekhe gani huyu, ana akili, ana vuta bangi, fanya nini? Na yeye hata hiyo ndo maskini tena, ye hushare maskini, usikitisha. Wajua sisi Waislamu, wallahi sisi Waislamu usikitisha. Atatoka mtu si Muislamu, atachukua nguruwe amweke juu ya Alkaba, si ndio? Ameweka nguruwe juu ya Alkaba, basi si ashafanya hilo, atapost. Utakuja mimi na wewe tusokuwa na akili. Kama kweli una imani sema laanatullah alayhi. Mwanzo laana yako wewe. Kama alikuwa babako amekuwa tuputupu ungemsambaza? Yaani wewe kule kuishare ile na wewe umesaidia kufanya nini? Kusambaza. Ati kama una imani kweli andika laanatullah. Mwanzo laana kushuke wewe. Kwa sababu wewe watangaza mabaya. Yeye amechukua nguruwe akamweka juu ya Alkaba, wewe tu kwa mswafu weke Alkaba upost. Khalas. Kazi fupi. Lakini la, sasa wewe umeona klipu mbaya ya mtu, badala wewe ima atana nayo au sambaza ile kwa mzuri, wewe na ile ile. Miskini. Miskini. Umeona jamaa miskini alivyo bahati mbaya. Wewe kumfedhei. Kuna watu hawajui kutuma mazuri ya wenzao. Huyu ndio huyu rafiki aliyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akiona jambo zuri hulificha, halizungumzii, hakomenti, lakini akiona baya hulitangaza. Subhanallah, subhanallah. Hebu jamanini, tuweni na tabia ya nyuki. Nyuki apenda pazuri tu. Huja wewe nenda soko la papa, waulize wafanya kazi kwenye papa pale, washawahi kuona nyuki mle ndani? Hangi mahala harufu harufu mabaya mbaya kwenye soko ya samaki, huwezi kukutana na nyuki, utakutana na nani? Nzi. Na waulize wazanya mafuta mazuri, washawahi kuona nzi kwao? Ndi hataki mafuta mazuri. Ndi hataka kila kitu kibaya kibaya, harufu mbaya mbaya, kwenye majaa ya taka ndio mahala pake. Hakuna mahala pa nzi. Sasa kuna watu tabia yao ni nzi, wao utafuta baya tu ndio mahala pake. Hebu kuwa na tabia ya nyuki, tafuta kila mahala penye harufu nzuri, usiwe na tabia mbaya. Kwa hiyo hivi vitu vitano hivi ni hatari. Kitu cha kwanza ni nini? Jirani mbaya. Kitu cha pili, mke au mume mwenye kukuzeesha. Kitu cha tatu, kijana. Kijana ambaye kwamba atakufanya wewe uweze kufanya nini? Kumtii, kumsikiliza kwa kila atakalo. Kitu cha nne, mali. Mali mali yenye kuchumwa mabaya au mali yenye kutumika katika hali mbaya. Yaani kuna watu hawajui kutumia mali yao katika mambo mazuri, hawajui kusaidia jambo zuri hata moja. Waulize, na Mungu ana ghera. Mungu usiposaidia patakiwa hapo, atakwenda kusaidia pasipotakiwa. Sikia sijui leo baba yuaja, mimi nitatoa maji. Leo mama yuaja, mimi nitatoa soda. Lakini hujajaliwa kutoa hata siku Ijumaa. Jana hapa mimi nimesikitika, nimeona watu hii Rajabu hapa msikitini, mashallah watu wengi hufunga. Wafungua mwadhini miskini, hakuna mwenye tupa hata moja ya maji. Na mara nyingi wafungao maskini, hasa msikiti huu wetu. Msikiti matajiri utakwenda kukuta nyali nyali. Hapa kwetu maskini wallahi ni matozi ametaka kunitoka. Wafungua mwadhini watu karibia 60, hakuna mwenye tupa ya maji. Na watu wataitolea maji kwa mambo ya Shenzi na kipumbavu nini? Si kwa wewe ni Mungu hataki wewe ujitolee katika mambo ya kheri, kwa sababu walau arada Allahu fihim khairan la asma'ahum, lau Mungu angetakia kheri angekuusikilizisha kwamba kuna mahala pa kheri, ungekuuliza bwana, ukisikia kuna mahala kuhitajika jambo lolote la kheri niambia na mimi. Kule huambiwe mwenyewe, tena ujipeleke mwenyewe. Mheshimiwa, mimi nifanya kadhaa, mheshimiwa, mimi nifanya kadhaa. Poteza, poteza, poteza. Hatari mali. Na mwisho rafiki. Mungu atulinde inshallah na hawa watu watano.